Taasisi ya Tiba ya Mifupa na Mishipa ya Fahamu ya Hospitali ya Taifa ya Muhimbili MOI inatarajia kuanzisha kituo cha mafunzo kwa ajili ya wataalamu wa kutoa dawa za usingizi kwa wagonjwa wa upasuaji. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa mafunzo kwa ajili ya madaktari wa dawa za usingizi kwa watoto, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mpoki Ulisubisya amesema mafunzo hayo yataboresha matibabu kwa wagonjwa wa upasuaji hasa watoto ambao wanahitaji uangalizi maalum. Dominic Mokiwa anatuarifu zaidi.
Mafunzo kwa wataalamu wa tiba ya dawa za usingizi kwa wagonjwa wa upasuaji. Akifungua mafunzo haya jijini Dar es Salaam yanayoendeshwa na madaktari bingwa kutoka Chuo Kikuu cha KwaZulu Natal cha Afrika Kusini, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mpoki Ulisubisya amesema mafunzo hayo yataboresha matibabu kwa wagonjwa wa upasuaji hasa watoto.
Sasa taasisi au kitengo kama hiki kitakuwa ni sehemu ya muhimu sana katika ufundishaji, kwa sababu kitamuonyesha mwanafunzi nini kinachoweza kikatokea kama nini kisipofanyika, na kwa namna hii kuachia ujuzi pamoja na mbinu zitakazowawezesha kutekeleza majukumu yao kwa weledi, lakini vile vile kwa usalama mkubwa zaidi, na kwa namna hiyo kuokoa maisha mengi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya MOI Dr. Respicius Boniface amekishukuru Chuo Kikuu cha KwaZulu Natal pamoja na kampuni ya dawa ya usingizi ya Abivie kwa kuwezesha mafunzo hayo.
Hii inakuwa ni hospitali ya kwanza au ni taasisi ya kwanza kuwa mwenyeji mafunzo haya katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Nilivyosikia yamekuwa yakifanyika zaidi South Africa, zaidi Durban. Tunahakikisha sasa hii inakuwa sio mwisho bali ndio mwanzo wa kuwa kituo cha mafunzo endelevu kwa hapa Tanzania. Na tutafanya kila juhudi zinazowezekana iwe hapa.
Mwakilishi wa Chuo Kikuu cha KwaZulu Natal Tony Chama amesema ni faraja kuona taaluma wanaoitoa inanufaisha Waafrika kwa ujumla, kwani mafunzo hayo yananufaisha pia nchi nyingine ikiwemo Kenya na Rwanda. Wataalamu wa dawa za usingizi kwa wagonjwa upasuaji Rosemary Mukunzi kutoka Rwanda na Emma Mutio kutoka Kenya wamesema mafunzo hayo yatasaidia kufikia azma ya nchi za Afrika Mashariki ya kujenga jamii yenye afya bora.
Masomo kama haya ni mazuri ku encourage serikali ikuwe inatupatia sponsorship ndio tukuwe na masomo haya katika the whole of East Africa, because Dar es Salaam hapa ni Tanzania, kule Kenya, Uganda, Rwanda, kila mahali, hata Burundi tukiendelea, so that we ndio tukue tuna tibu watoto wetu vizuri.
Dominic Mokiwa, TBC, Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam na sasa.